Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu tu. Nina mengi marefu mno lakini sitayasema. Ilikuwa tu nimshukuru Mungu nitoe sadaka hapo, lakini nimeona kuna sababu ya kutamka. Maana unapotamka unamwaibisha shetani moja kwa moja.
Amen.
Kuna siku moja pastor ulitangaza ukasema kuna watu wana ndugu zao huko vijijini mkoani wanaumwa, waje hapa. Nikawa wa kwanza hapa, nikasema yes, umejueje? Sasa mimi mama yangu yuko mkoani, mama yangu ameokoka, lakini mama yangu alikuwa hawezi kwenda shamba kwenda kulima, miguu yake shida, tumbo lake shida. Sasa nikawa nafanya maombi ya kufunga na kuomba. Kumbe Mungu alisubiri nije kwenye madhabahu hii akatende kule.
Amen.
Wakati nakuja naingia kwenye mlango pale, nikasikia nguvu ya ajabu. Nikasema, kitu gani kimesikia? Kitu gani? Mbona nasikia ni kitu tofauti? Nikaanza kuomba Mungu, sasa Mungu, naomba nguvu ya hii madhabahu hii yote niivae. Ndio nilivyoomba mimi. Ndivyo nilivyoomba hapa. Niliomba hapa, mchungaji alikuwa kwenye safari. Tulikuwa na mchungaji mama nani pale. Nikawa nalia hapa kwa sababu nimeshatamka, basi na iwe hivyo. Sasa wakati anatamka hapa, wakati anaomba sasa, akashika matumbo yetu. Mimi moyoni mwangu nahitaji upako kwa mama yangu, uende kule tena haraka sana. Nahitaji upako kwa mama yangu, uende tena haraka sana. Mtumishi wa Mungu hapa anakaza tu, anakaza tu. Ndugu zangu, kilichofanyika ni maajabu. Sasa sikutaka kumwambia mchungaji, nataka mimi nishuhudie Jumapili katikati ya wiki. Shetani akataka apinge nisishuhudie. Mama yangu jioni anatoka nje, sijui anafukuza kuku waingie ndani, akadondoka chini chali, mkono akavunja. Alivyovunja mkono, baba yangu kanipigia simu, una habari? Hey. Oho. Kwa nikasikia mbona nasikia kuna mtu analia, mama yako ndo analia. Hivi mama yangu na uzee wote nasikia sauti ya kulia. Hii si ajabu. Sijawahi kusikia mama yangu analia. Leo analia ni mzee. Mama yako kavunja mkono. Sababu anatoka nje anafukuza kuku aingie ndani akadondoka chini. Hajateleza, hakukanyaga kitu chochote. Nikasema baba, sikiliza, hiyo ni vita. Hiyo ni nini? Ni vita. Nikasema hivi, sasa Mungu, nachukua sasa mamlaka aliyotamka pastor hapa. Akasema nini? Mfike mahala mtume mamlaka. Nikasema Mungu, hapa hapa sipepesi macho. Ninaitaka ile nguvu ya madhabahu. Nikasema nguvu ya madhabahu ambayo amesimama Pastor Aramu. Nataka nichukue ile nguvu sasa niungane nayo na mimi nitume kule. Nitamka hivyo hivyo. Hivyo hivyo ndivyo nilivyotamka. Nikamsikia mke wangu amekuja, nikamwambia njoo, njoo. Jamani, hapa kazi yetu ni kumwaibisha shetani. Na tujue kwamba nguvu ya madhabahu inaweza kuliko tunavyowaza. Baada ya mke wangu kufika, shetani ashindwe. Shetani
Haleluya.
Shetani ashindwe. Sasa wiki hiyo ilikuwa ambayo tuko kwenye maombi ya kufunga. Kuna kundi fulani ambalo Mungu alitupa neema hiyo. Nikasema sasa Mungu, nachukua ile nguvu ya madhabahu ambayo amesimama Pastor Aramu. Hii nguvu iende. Mke wangu alipokuja pale, tuliomba muda wa nusu saa nzima. Wakati naomba, nikatengeneza connection ya kumtafuta pastor hapa. Nasema haya, mwambie yeye omba, nataka niunganishe na pastor wangu kule, moto uende kama ulivyo ukapanguse. Sasa Pastor Aramu alikuwa hayupo hewani. Basi tukaendelea na maombi, kumbe yule mama yangu lilikuwa ni pepo. Pepo ndio limpiga ngwara pa chini, kuanguka chini akafikiri mkono umevunjika, kumbe mkono uliteguka. Lakini shetani amekaza maumivu wajue umevunjika, kumbe mkono haujavunjika. Unaona maajabu hayo? Unayaona? Basi baada ya kumaliza kuomba nikamuuliza vipi? Nasikia maumivu yametoka.
Amen.
Nasikia maumivu yametoka.
Makofi jamani kwa Bwana.
Ametoka. Nikasema sasa tumshukuru Mungu, Mungu ametenda.
Amen.
Tukamshukuru Mungu, mama yangu akawa anaendelea vizuri.
Makofi tena kwa Bwana.
Sasa kaniambia, ningesikia sauti ya mchungaji wako, nina imani hata kama sioni ile sauti tu itanijenga. Nikasema subiri mama, subiri. Subiri, itakuja tu. Nafika hapa, pastor naye amefika hapa. Nikamtafuta kwenye simu ili angalau kile anachokitamani akisikilize. Nashukuru Mungu akapatikana na simu anayo mkononi. Nikamkabidhi pastor. Pastor kaachilia upako, mama yangu ni mzima, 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 mzima wa ajabu.
Makofi sana. Hallelujah.
Ndugu zangu, niseme neno la mwisho.
Hallelujah.
Tuitumie nguvu ya madhabahu.
Amen. Glory to Jesus.
Ukiitumia nguvu ya madhabahu huko huko unakoishi barabarani kwako, tumia nguvu ya madhabahu.
Hallelujah.
Hapa kuna nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu.
Glory to God. Makofi na vigelegele kwa ajili ya mtumishi. Bwana ameonekana kwa mama. Sema tena amen. Na huo ulinzi uwe juu yake kwa jina la Yesu.